Unaangalia Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم أول نفس بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول مولى تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. صدق الله العظيم. Wapenzi watukufu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, yambaghi lana an nashkuru Allah, inatakikana kwetu sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu binicmati siha wal faragha, kwa neema ya uzima na muda, kwani waliopo makaburini sasa hivi hawana muda tena, wanatamani warudi duniani wayafanye matendo mazuri, lakini muda umeshapita. Ndugu yangu katika imani, tupo katika masiku haya, masiku adhimu sana. Kuna wengine leo ni mwezi mosi, wengine leo mwezi pili, walillahi alhamdu, kadri vile hesabu zako zinavyokupa kutokana na msimamo wako ulivyo. Alimradi tupo katika masiku matukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba aya ya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-dinu al-qayyim. Ndugu zangu wapenzi watukufu, anwani ya hutuba yetu ya siku ya leo, yani tufunge kibwebwe katika haya masiku 10, yani tusilale. Hii ndio anwani ya hutuba. Yani kama ulilala basi amka ndugu yangu, haya masiku si masiku ya kuyachezea.
Mpaka baadhi ya maulamaa wanasema katika masiku haya ule ubora wake, hata mwezi wa Ramadhani haufui dafu kwenye masiku haya. Kwa nini haufui dafu? Unajua sababu yake ni nini? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani si mwezi mtukufu. Yaani katika ile arbaatu hurum mwezi wa Ramadhani haupo. Tumefahamiana vizuri? Ila Ramadhani imepata utukufu kwa sababu ya tukio maalum, kwa sababu ya Lailatul Qadr tu ndio maana imekuwa tukufu. Mtu akifanya ibada katika huo usiku wa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr, hapo ndio maana umekuwa mwezi mtukufu. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, huu mwezi tusilale. Allah anasema hakika miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni 12 tu iliyopo katika kitabu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi saba. Lakini katika hiyo miezi 12 akasema minne kuna miezi mitukufu. Sawa sawa ndugu zangu. Kisha Allah akasema dhalika dinul qayyim, yani kwa kupangilia huo mpangilio huo wa hiyo miezi na hayo masiku, hiyo ndio dini iliyosimama kisawasawa. Kumbe mahesabu yamo ndani ya dini, yani mahesabu haya asili yake yametoka kwenye Qur'ani. Ukisikia namba shufa, namba tasa, sijui namba isiyogawanyika kwa mbili, hii wametoka kwenye Qur'ani. Allah asema katika surati Al-Fajr, wal-fajr wa layalin ashr. Allah anaapa kwa zama zile za al-fajr. Kwa nini Allah anaapa kwa zama za al-fajr? Anasema kwa sababu wakati huu ni wakati mkubwa sana na ni wakati adhimu sana. Malaika wanafanya shifti katika sala ya alfajiri na sala ya asr. Ndio maana sala hizi zimekokotezwa, mtu afanye uzembe, lakini ajitahidi asali sala ya asr kwa jamaa na sala ya alfajiri, kwa sababu wale malaika watakapokwenda kwa Allah, Allah atawauliza, na akiwa anawauliza sasa kana kwamba Allah afahamu, yuwafahamu kila kitu. Sala alfajiri washakuja, washahudhuria, wamechukua ile swala waipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna malaika wengine wanatumwa waje kusimamia swala la asri mpaka kesho, wakiondoka hawarudi, wanakuja wengine namna hivyo. Sasa Allah akiwaona malaika wamerudi na ile sala, anawauliza kaifa taraktum ibadi, mmewaacha vipi waja wangu? Malaika wanamjibu Allah, raainahum hum yusallun, tuliwaona wakiwa wanasali. Wataraknahum hum yusallun, na tuliwaacha wakiwa wanasali. Hiyo ndio ripoti wanaenda kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ikikukutia al-asri biljamaa, basi jihesabu wewe ni mmoja katika wanaoenda kupelekewa ripoti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuwafikishe sala zetu zisali kwa jamaa. Sasa Allah anasema walfajr wa layali na ashr, anaapa kwa alfajr na masiku 10 haya. Mufassirina wanasema masiku 10 yaliyokusudiwa hapa haya ya Dhulhijja, masiku 10 haya ya mfungo tatu. Kisha mbele Allah anaendelea kusema wa layali na ashr washafi wal watr. Allah anaapa kwa namba shufa na namba ya witri. Umeona hesabu hizo? Ina maana mahesabu yako ndani ya Qur'an. Sasa Allah anaapa kwa hizi zama kutokana na utukufu wa yale matukio. Allah haapi tu ovyo ovyo, sio kana kwamba hana cha kusema akaamua apie muda, apie siku, aliapie jua. Anaapa basi ujue kuna jambo maalum. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika miezi mitukufu, miezi 12, minne ipo mitukufu, ukiwemo huu tuliomo ndani mwe. Kwa wale wenye uwezo sasa hivi wako huko wanaanza kushughulika na ibada hii. Na si hivyo tu, Mwenyezi Mungu ndani ya huu mwezi ndani yake ameweka msamaha wa madhambi mkubwa mno usiokuwa na kifani. Sasa ndio Mungu anasema kwenye Qur'ani katika hiyo miezi 12, fala tadhlimuhunna fala tadhlimu fihinna, msijidhulumu katika hiyo miezi minne niliyotenga ndani yake, msijidhulumu nyinyi waja wa Allah.
Msijifanyaje? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu kwenye hiyo miezi, msicheze. Yani haya masiku 10 kwa wale ulul albab, yeye anapangilia kila siku moja anatoa sadaka, kila siku moja anatoa sadaka, kila siku moja atasoma Qur'ani, atamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kutokana na hilo, watukufu wa Islamu, ndio anwani ya hotuba yetu ikasema kwamba tujifunge kibwebwe katika masiku 10 haya, yani tukaze mkanda. Kama mkanda wako umelegea, kaza. Na kukusudia kukaza si katika kula ndio unakula sana, yani nakusudia masala ya kiibada. Kama ulikuwa ni mzembe, basi usiwe mzembe katika hizi siku 10. Allah ana ofa zake huwa hazijirudii, huwezi jua, wenda usiikute tena masiku 10 yajayo ya mwakani. Sawa sawa, ndugu yangu katika imani. Baada ya hapa tukitoka kusikia maneno haya, mimi na nyinyi tukayafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Watukufu wa Islamu, katika haya masiku 10 Allah kuna kitu amekiweka mwisho. Kuna siku inaitwa yaumu Arafa. Hiyo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya mufassirina katika maulama wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hushuka mpaka wingu wa dunia usiku, mchana wa siku hiyo. Yani siku zingine Allah huwa anashuka katika wingu wa dunia yani kila usiku unapoingia, ikifika mwisho wa usiku Allah hushuka katika wingu wa dunia. Baadhi ya ulama wanasema la, Allah hashuki katika wingu wa dunia, bali rehema zake ndio zinashuka katika wingu wa dunia na zikinadi. Huruma yake ndio inashuka katika wingu wa dunia inanadi, nasema nani mwenye dhambi nimsamehe, nani mwenye kutaka majambo nimpe, nani mwenye kutaka mali nimpe, nani mwenye kutaka toba nimsamehe. Tufahamiana vizuri. Lakini katika siku ya Arafa Allah anakuja usiku mchana kuja kuwasamehe dhambi waja waliokwenda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba mtu akiambatanisha na yule ambaye atakayemithilishana nao na wale waliokuwa kule,
Unaangalia Maalim Shaban Online TV, jicho lako fahari yetu.
wanajisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe jisogeze, salie sana Mtume Muhammad katika haya masiku. Waonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrat, mwenye kunisalia mimi mara moja basi ajue huruma ya Mungu itamshukia kwake mara 10, na katika masiku haya huzidishwa maradufu. Wewe umelala tu shekhe, watembea tu kuwaimba tu nyimbo za kina nani, Diamond sijui kidudu gani, asubuhi tu ukifika kijiweni, Simba Yanga sijui kidudu gani. Shekhe, ukifunga ile jicho lako la kulia ugali hilo, utaijua Simba au Yanga ni kitu gani. Wallahi nawaambieni Waislamu, nawaambieni kweli, ukishafunga haya macho ya kulia ugali utajua Simba ni nini, Yanga ni nini, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ile amali mtu anayokufa nayo ndiyo anayokwenda kufufuliwa nayo siku ya Kiyama. Ndio ile mtu yuaulizwa, man rabbuka, ni nani wewe Mola wako? Wama kitabuka, kitabu changu mimi newspaper. Utajibu hilo kaburini. Sasa lazima tutenge basi, hata tufanye fanye, lakini tukifika kwenye haya masiku basi haya mambo mengine mtuweke kando. Ujue kwamba kila unalolitamka malaika wanaliandika. Siku ya Kiyama utapewa kitabu chako, Allah atakwambia iqra kitabaka kafa alaika binafsika hasiba, soma sasa kitabu chako leo, yatosha kujihesabu na nafsi yako wewe mwenyewe. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, katika masiku bora kufanya amali, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya masiku 10 tusiyachezee. Sasa ndugu zangu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kuyafanyia kazi tuliyasikia, Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie kama anavyowahurumia mahujaji kule, na sisi atuhurumie hivyo hivyo, na kufundisha dua ya kumwomba Mungu katika masiku haya, na kufundisha dua ya kumwomba nani? Allah katika masiku haya. Dua hiyo sio ya Kiarabu, ni ya Kiswahili. Mwambie vipi? Ya Allah, wewe katika masiku haya umeuandaa msamaha special kwa ajili ya mahujaji, siku wakirudi kule kana kwamba wamezaliwa tumboni kwa mama yao, hawana madhambi. Ya Rabbi, wale ni waja wako wema umewachagua. Maana mpaka kwenda nyumba ile shekhe uchaguliwe na Mungu, sawa sawa. Mwambie ya Rabbi, waja wako wema siku utawasamehe madhambi, na mimi muovu nisamehe. Umeelewa vizuri? Na mimi ambaye nakukosea kila siku, ya Rabbi nisamehe, kwani msamaha wako uko kwa watu wema, nami niingize katika watu wako. Mbembeleze Mwenyezi Mungu, ikiwezekana hata kulia kwa ajili yake, lia shekhe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, usikum marratan thaniya wa usi nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawahusieni na katika kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Rabbu jalla jalaluhu, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kufanikiwa katika maisha yetu tunayopita hapa duniani na maisha tunayokwenda huko akhera na maisha ya kaburini na maisha ya siku ya Kiyama. Watukufu wa Islamu, tusicheze na haya masiku. Kiyama ni kizito, kaburi zito, hisabu ni nzito, hakuna lepesi kwa huko tunapokwenda. Watukufu wa Islamu, tujihesabu mimi na wewe, hivi amali gani tunayofanya ifikie hatua ishamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, sasa ndo atuingize peponi. Ikiwa Allah anasema sala hii hufungua kila jambo, sala hii mtu akisali vilivyo basi humletea riziki kwa wepesi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye akishikwa na jambo alikimbilia kuswali rakaa mbili na jambo lake lilikuwa linatatuka hapo hapo. Tujiulize mimi na wewe, sala zetu, je, ushawahi kuswali rakaa mbili na muda huo huo shehe ukapata kitumbua? Kitumbua tu kitu kidogo sana, ukapata muhogo muda huo huo. Ishawahi kutokea anasema mimi tatizo langu hili nimeswali rakaa mbili na Mungu kajibu muda huo huo. Ikiwa sala zetu hizi haziwezi kutatua matatizo haya ya kidunia yanayotusibu, ndio itaenda kututatulia janga la moto wa Jahannam. Sala zetu hizi tunazozisali, matatizo yetu ya kidunia hayatatuki, na sala ndo kila kitu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tujitahidi katika haya masiku, tusilale, tujifunge kibwebwe. Tunapokwenda ni pagumu mno. Allah anapotuletea hizi ofa, basi tusizichezee, tufanye maandalizi ya kikweli kweli, tufanye maandalizi ambayo kana kwamba mtu anaondoka leo. Ndio Bwana Mtume alituelekeza, nyinyi itafuteni akhera kana kwamba unakufa sasa hivi, na itengeze dunia yako kama vile hutokufa. Mtume alikuwa na maana. Sasa kwa ajili hiyo tupunguze yale majambo yetu, tujisogeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, katika haya masiku tuliyokuwa nayo, Rabbu Jalla Jalalu ametuwekea pia neema kubwa ya kuchinja. Watu wafanye maandalizi ya kuchinja, na siku bado zipo.
Hata ukisema leo utaweka shilingi 10,000 10,000 mpaka itakapofika nikapata mbuzi, shehe, ukichinja yale katika ile siku ya kuchinja, shehe, ni kafara ya majambo mengi. Wewe usijue tu kwamba umetekeleza sunna, utafungua hata milango ya riziki, ndugu yangu, utafungua milango yako ya majambo yaliyojifunga. Hapa kuna siri kubwa, na ndio maana hii sunna imeitwa sunna muakkada, sunna yenye kukokotezwa, sunna ambayo amekombolewa mtu uhai wake. Sasa wewe usijione kwamba kuchinja si sunna tu kuchinja. Kwa nini Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam apigia debe sana kuchinja? Pana siri kubwa shehe. Ndio Mwenyezi Mungu anasema lan yanalu llaha luhumuha wala dimauha walakin yanalu taqwa minkum. Yani Mungu hamfikii kule kuchinja kwenu yale manyama manyama yenu mkono kwamba Mungu yanamfikia, wala zile damu sijui Allah ana shida nazo. Allah anahitaji ule ucha Mungu wenu. Alafu katika hili jambo la kuchinja ndani yake kuna siri nzito, si kupata thawabu tu, hata kufungukiwa mambo yako ya kidunia. Tafahamiana vizuri ndugu zangu. Sasa tujitahidi katika hili sala. Nabii Ibrahim aliambiwa amchinje nani? Amchinje Ismaili, si ndio? Sasa wewe angalia, yani mpaka ifikie uondoke uhai wa mtu kwa sababu ya kutekeleza ibada. Na light Allah angelipitisha lile jambo, na mimi na wewe ilitakiwa tufanye, yani katika watoto unaowapenda wale, uchague mmoja yule ambaye ndio anayekufaa. Nabii Ismaili ni mtume shekhe, sio kiumbe wa kawaida kama mimi na wewe. Watukufu wa Islamu, tungeweza Imamu apatokea uanze mwezi wa Ramadhani alikuwa anapiga debe kuhusu swala la kuchinja. Shekhe, jamani Waislamu, tuweke 2000 mbili mpaka ikifika Dhulhijja na sisi tuchinje. Ili jambo sio utajiri. Mbona watu wanaweka pesa kwenda kuangalia tu mechi inacheza sijui sehemu gani huko, wanasafiri, anajibana mtu anakuambia lazima nishuhudie. Kwa nini wewe usiweke pesa kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala? Watukufu wa Kiislamu, hapa kuna ibra na mazingatio makubwa. Nabii Ibrahim alipofika katika ile sa'i Safa wal Marwa, yale maeneo ya sa'i, falamma balagha aslama watallahu Nabii Ibrahim falamma balagha maahu saya, naam, alipofika katika ile sehemu ya kusai kwenda Safa na Marwa, alimwambia mtoto wake, alimwambiaje? Ya bunayya, ewe mtoto wangu, inni ara fil manami anni adbahuka, mimi usiku wa jana nimeona kwenye ndoto nakuchinja wewe. Mimi na leo babako amke asubuhi tu akuite akwambie, mwanangu, hebu njoo kaa hapa, unajua nilichokiota jana? Nimeota ninakunyoa hizo nywele zako, sio kuchinja, na kunyoa tu hizo nywele zako vizuri, alafu nimeenda kuzifukia sehemu. Mimi naona ni jambo kama lina heri, njoo kunyoe kweli. Babako yakwambia hivyo, utasikia kaenda kwenye kijiwe, baba siku hizi jamani kashakuwa mwanga. Yaani kaamka tu alfajiri alifanya chikaota anataka alinyoe. Yaani wewe kunyolewa nywele tu, utatokea mlango wa uwani utasema huyu baba sasa kashakuwa sio mtu wa kawaida, huyu mwanga huyu. Yaani alichoona ni kunyoa nywele zangu, hizo ni nywele tu, mfano tu, sio kidole, sio jicho, sio nini, ni nywele tu. Utageuka utamwambia bana, baba wewe ushakuwa mchawi wewe. Angekuweka tu, angekulea muda wote mpaka una akili timamu. Sasa Nabii Ibrahimu yamwambia mtoto wake, mimi nimeona katika usingizi, adbahuka, na kuchinja wewe, fandhur madha tara, hebu angalia kwenye hili wewe unalionaje? Mtoto alikuwa na imani. Nabii Ismaili anamwambia baba yake, ya Rabbi, ya abi, ewe baba yangu, if'al ma tu'maru, yani wewe fanya tu lile uliloamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, yani kwa hilo liloambiwa mimi utaniona ni mwenye kusubiri tu, sina neno hapo, mimi ni sameni sami'na wa atana, mimi katika wale wenye kusikia na kutii.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV, jicho lako fahari yetu.
Sasa baada ya Nabii Ismail kukubali lile aliloambiwa na baba yake, Anasema falamma aslama, Allah sema kwenye Qur'ani, pindi walipojisalimisha. Kujisalimisha huku ina maana Ismaili kakubali, baba mtu kafanyaje? Kakubali. Maana ili tumelipitisha lipite. Anachukuliwa Nabii Ismail, watallahu liljabini, anawekwa kifudifudi ili achinjwe na babake. Ghafla kipindi yuko chini anataka kuchinjwa, tena kisu kipo katika shingo. Wanadainahu aya Ibrahim, ukatoka mwito tukamnadia Nabii Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Ibrahim, qad saddaqta ruya, wallahi wewe umeisadikisha kweli ndoto yako. Wewe Nabii Ibrahim umeisadikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi almuhsinin, ndio hivyo hivyo tutakavyowalipa wema wenye kutekeleza amri zetu. Sasa wewe angalia jambo lilivyokuwa kubwa mpaka mtu anataka kuchinjwa kwa kutekeleza ibada. Mimi na wewe kuchinja kimbuzi kimoja tu cha shilingi 70,000, 80 na laki hatuwezi shekhe. Na maana hapo ukisoma kwenye akaunti yako utasikia na milioni, anakwambia ile nikitoa tu laki shehe, sasa pale mambo yangu yatakwenda hivi. Hujui shekhe wewe, wallahi hujui. Kama unabisha, kama unayo pesa benki au kwenye akaunti yako yoyote, toa, chinja mwaka huu, alafu uone Allah atakavyoizidisha. Na usichinje kwa ajili umesikia hapa mimi nimesema. Chinja kama amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusikia tu kama ukumbusho. Mwingine atakwambia ngoja nichinje sasa nione hizo mali ziongezeke. Hapo hujachinja kwa ajili ya Allah shekhe, umechinja uone itakuweje. Sasa ndugu zangu watukufu, kwa ajili hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe tupate riziki tuweze kuchinja katika haya masiku 10, katika siku ile ambayo ya kuchinja. Watukufu wa Islamu, tujitahidi kuamka usiku katika ibada, tusilale, tusome Qur'an. Leo misikitini hapa hamna, sidhani kama kuna mtu ukishasalia sala ya Ijumaa hapa wewe sala al-asr, wala kuna watu watatu wanne anafanya adhkari zake, wanasoma Qur'an, halafu wengine habari hatuna, tupo kwenye mghafala. Sasa kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa hiki cha Nabii Ibrahim, cha Nabii Ismail, namna alivyofaulu katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidihisha kwa kichinjwa kilichokuwa kitukufu. Yaani baada ya Nabii Ibrahima pakafanywa fidia, kichinjwa special kutoka peponi akaletewa Nabii Ibrahim ili afanikishe lile jambo aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anasema watarakna alayhi fil akhirin, na athari hiyo tumeiacha mpaka kizazi cha mwisho, waendelee kufanya hivyo. Sawa sawa ndugu zanguni, kutokana na hilo tuyachukue haya machache tuyafanyie kazi, tuyachukue haya machache tuyafanyie kazi. Salatu ala nabi, mimi nawahusieni chonde chonde, kithirisheni sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumsalia Mtume si udarueshi, kumsalia Mtume si umaulidi. Umaulidi yani mtu anaweza kuwa na itikadi asema mambo salatu ala nabi asi mambo ya maulidi. Wewe mpumbavu, hujui, hujajua, hujui chochote. Salatu ala nabi inafungua mpaka milango ya riziki. Sahaba mmoja alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alimwambia ya Rasulullah, mimi katika amali zangu zote basi robo ya amali yangu ndo nakusalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inzada, ukizidisha itakuwa kheri kwako. Yule bwana amekwenda akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah, mimi sasa hivi nusu ya zile adhkari zangu za sabahan wa masaan na kusalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukizidisha itakuwa bora. Akarudi tena mara ya tatu akamwambia ya Rasulullah, kuanzia sasa mimi nikiamka asubuhi nadili na salatu ala nabi mpaka jua linazama. Anasema hakika wewe umefanikiwa dunia yako na akhera yako. Subhanallah, hakika wewe umefanikiwa dunia yako na akhera yako. Shekhe, salatu ala nabi ni mujarabu, shekhe, ifanye kwa sababu haina uzito, haina mzigo. Wewe tembea tu kama mwehu vile, kama watu wakuone kama taila. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Ukiweza fanya ile salatu ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ila akhir. Isome hiyo sawa sawa, ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, anapotuletea haya majambo na anapotuletea hivi vitu, basi anatufundisha vitu maalum. Watukufu wa Islamu, kwa kumalizia hotuba yangu nasema tufunge mkanda katika masiku 10 haya, tusome Qur'an, tumsalie Mtume, tutoe sana sadaka.
Tusaidie mayatima katika huu mwezi. Ukimsaidia yatima katika masiku 10 haya, tofauti ukija kumsaidia yatima ikishapita Idi, fadhila zake huwa hazifanani. Tuwatembelee wajane mtaani. Sisi hatuwatafuti wajane, sisi hatuwatafuti wajane. Ni nani anasema kwamba mimi nikiamka alfajiri napita mtaani nazitafuta nyumba za wajane na mayatima? Yani anapita mtaani tu mpaka ile nyumba hii anaishi mjane, anaishi yatima, nijue tu kwamba anaishi, hata kama sina basi ile nimejua na Mungu kaona kwamba niliwatafuta, na hawa hawawezi kujieleza. Wallahi alazim, hamna mtu anaweza kujieleza yeye mwenyewe kwenye haya. Mimi bana jana sijala, mimi bana nalia chini, mimi bana unaponiona kwa siku nakula rakaa hii moja. Hayo ni mambo ya aibu, mtu hawezi kukuelezea. Tuweke azma, tunajua mitaani kwetu wapo, tuwatafute. Na mtu akisikia kusaidia wajane, kusaidia mayatima, anaona mpaka ubilionea. Sio ubilionea shekhe. Wewe una 10,000 unatumia na familia yako, toa 2,000, 8,000 iweke kwenye familia, 2,000 ipeleke kule. Allah anakuruzuku wewe unatumia shilingi 5,000 kwa siku, toa 500. Mwambie ya Rabbi, uliniruzuku 500, nilitoa, uliniruzuku 5,000, nimetoa 500 kwa ajili ya viumbe hawa, nami nione kwenye mambo yako. Mizonge hii inakuwa mingi. Sisi tumekuwa watu ambao hatutaki kufuatilia yale mambo ya kufungua riziki zetu, ndio matokeo yake tunamkufuru Allah. Utakwenda sehemu utaambiwa bana, wewe lete kitambaa chekundu, kitambaa cha bluu, lete konokono pori, sawa sawa. Unalifunguliwa na dude, unabebeshwa begani hapo, unaambiwa hiyo ndio itakukinga na itafungua. Hatima ya siku ni balaa fauka albalaa, ni balaa juu ya balaa. Mwisho wa siku mtu anakitukana mpaka hicho kitabu cha Allah. Ah, shehe yule nimekwenda kanisomea shehe, hamna lolote. Uongo mtupu. Uongo sio wa shehe, uongo wa kwako wewe. Kitabu cha Allah hakina uongo. Mwenyezi Mungu atuafikishe kwenye haya. Mwenyezi Mungu atujalie tuliyasikia tuyafanyie kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, khususan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Sayyidina Umar bin Khattab wa Sayyidina Uthman bin Affan wa Sayyidina Ali bin Abi Talib ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma taqabbal a'malina waghfir lana dhunubana waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال برحمتك يا أرحم الراحمين. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم المشركين، واهدنا ونجنا من القوم الفاسقين، واهدنا ونجنا من القوم الساحرين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتل ما أوحي من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV, jicho lako fahari yetu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.